Karibu. Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Naitwa Latifa Slim Ahmed, nimetokea Mbagala.
Mhm. Okay.
Nimewasikia hii kampuni yenu kupitia TikTok.
Uh-huh. Okay. Uh-huh.
Niliona, nikavutiwa na nyinyi kwa kuwa nilikuwa na shida ya pesa, nikaamua niwapigie.
Mm. Uh-huh. Ukaamua utupigie. Ulikuwa na shida ya pesa. Kila mtu ana shida ya pesa. Kila mtu ana shida ya nini?
Pesa.
Ya pesa. Na hakuna ubaya. Hakuna ubaya kuwa na shida ya pesa, kwa sababu pesa ndio iko karibu, yani pesa imekaribia Mungu. Ukimwacha Mungu, wengine wamemwacha Mungu kwa ajili ya pesa. Lakini mimi nashauri umweke Mungu mbele, alafu ndio pesa inafanyaje?
Inafuata.
Inafuata. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatufundisha hivyo. Hilo ndio jibu simple naweza kutoa. Na yule ambaye anataka aweke pesa kwanza afu Mungu baadaye, huyo atafanya mambo mabaya. Kwa sababu we kama mwanamke kwanza utajiuza, si unataka hela? Kwa hiyo unaweza kutoa utu wako kwa sababu ya hela. Unafanya mambo mabaya yanayomchukiza Mungu, si ndio? Utaiba kwa sababu unaweka hela mbele kuliko Mungu, si ndio? Kwa hiyo utafanya mambo yote mabaya, lakini ukiweka Mungu mbele kuna vitu hutafanya kwa ajili ya hela. Na hiyo ndio kanuni ambayo Mungu ametufundisha. Kwa hiyo wewe kama unataka pesa ni perfect kabisa, na ukachagua uje kufanya kazi ili uweze kupata pesa. Kwa sababu hiyo ndio sheria za Mungu, hayo ndio maagizo Mungu ametupa kwamba atabariki kazi za nini? Za mikono. Sasa wewe ukikaa nyumbani atabariki nini? Hana cha kubariki, unabaki tu kwenye umaskini.
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo dada Latifa umechukua uamuzi muhimu sana. Ulivyokuwa na shida za pesa, ukasikia kuna fursa, umeona uje kwenye fursa ili Mungu akabariki kazi za nini? Za mikono yako.
Mikono yangu.
Karibu sana. Kwa hiyo umefika hapa kwetu Wadada Center.
Asante.
Umepokelewaje?
Nimepokelewa vizuri, huduma zao ni nzuri.
Kabisa. Aha. Tuko wakarimu.
Hey.
Hatuna mbambamba, hatuna shida. Eh?
Yeah.
Si ndio?
Hey.
Eh? Haya, nashukuru kusikia hivyo. Wewe una malengo gani sasa?
Malengo yangu mimi napenda sana kushona.
Unapenda kushona. Okay.
Kwa hiyo nimekuja hapa nikipata pesa.
Ongeza sauti jamani, yule pale hata hakusikii.
Kwa hiyo nimekuja hapa nikipata pesa niende zangu nikajifundishe kushona nifungue biashara yangu.
Yaani kabisa kabisa. Yaani uko sahihi na mimi nina uhakika utafanikiwa. Usiwe tu na haraka. Shida ya watu wengi, anakuwa na malengo mazuri sana, lakini anataka alale amke yametimia.
Zikute.
Haiwezekani. Latifa, inabidi yani ufanye kazi, upate kwanza pesa labda za kwenda ufundi ujifunze, si ndio? Bado ufanye kazi ununue vifaa, kwa sababu kuna vifaa. Ufanye kazi upate hela ya frame na vile vya kuanzia. Kwa hiyo kuna mchakato, usiukimbie. Yaani usije ukakimbia ukafikiri kwamba ni fulani tu ataninunulia kila kitu. Wanawake wengi hapo ndipo walipojikwaa. Wamestaki kwa sababu mtu anamwambia tu usijali, hiki nitakifanya. Wanafanyaga. Kuna wengi wameahidiwa ahadi za uongo, kwa sababu ahadi za wanadamu ni za uongo, sio kama ahadi za Mungu, si ndio? Mungu peke yake ndio alichokiahidi anakitimiza kama ukifanya maagizo yake. Maana pia wengine tumekalia tunataka ahadi za Mungu. Mungu amesema atanibariki, lakini wewe alisema ufanye kazi. Sasa wewe ufanye kazi, unataka abariki vipi?
Nifanye kazi ubarikiwe.
Vinaenda hivi, si ndio?
Ndiyo.
Yani nipe nikupe. Hivyo hivyo. Unataka baraka zangu, fanya kazi ili nibariki. Lakini kwenye kufanya kazi kuwa mwaminifu. Sasa sio tu kazi, kuwa mwaminifu, tenda haki. Sasa ukishafuata maagizo, kanuni, sheria za Mungu, yeye ndio anamimina zile baraka zake.
Baraka zake.
Kwa hiyo dada Latifa, karibu sana. Hii ndio Wadada Center.
Asante.
Sera zetu ni kuona maendeleo ya wanawake. Hatuna sera zingine. Sisi hatutaki kuona wanawake wanazurura huko. Hatutaki kuona wanawake wanaenda na yale mambo ya kizamani, anasubiri apate bwana aolewe, akawe ngoma, utapigwa. Hamjui kama wanawake wanapitiwa ukatili jamani?
Tunajua.
Unapo kujiweka katika utegemezi, unapokuwa ni mama wa nyumbani tegemezi, walio wengi wanapitia changamoto sana. Yaani mwanaume atakupenda siku za mwanzo tu. Akishaanza dalili za kukuchoka ndo anaanza kukuona na mzigo, na we sasa ndio umekaa pale unamtegemea. Anaanza sasa kukutafutia namna ya kukuacha. Yaani anataka uondoe, akufukuzaye anakuambia toka.
Hapana.
Akikutandika sawa sawa utakaa.
Hapana.
Unatafuta njia mwenyewe. Sasa kwa nini tujitakie maisha ya hivyo?
Tunajua ndio kuna kuchokana, lakini mtu akikuchoka na wewe unamwambia bye bye, huna stress. So unaanza tena kung'ang'ana, sasa nitaenda wapi? Sasa nitafanyaje? Sasa nitakula nini? Si itakuwaje? Tunajitakia wenyewe kwa sababu ya kutokujua Mungu wetu ameweka utaratibu gani na tukaufuata. Tunataka kufuata utaratibu wa binadamu. Oh, ni mila na desturi, mila zetu, mamangu aliolewa kama mama wa nyumbani. Kwa hiyo unataka kufuata mila za kwenu. Mila za mama yako na baba yako sio mila za Mungu. Kuna mila za Mungu, utaratibu wa Mungu huo ndio ambao unafuatwa, sio wa wanadamu. Taratibu za wanadamu nyingine ni nzuri, nyingine sio nzuri. Na zile ambazo ni nzuri ni za wale waliofuata utaratibu wa Mungu, si ndio? Binadamu hawezi kujiwekea utaratibu wake. Wote hawa tunafuata taratibu aidha za shetani na za Mungu. Sasa utaratibu ambao una uhakika ni wa Mungu peke yake. Sawa ndugu yangu? Kwa hiyo karibu sana. Mimi na uhakika utafanikiwa kwenye malengo yako kwa sababu Mungu ameshatuahidi. Sinaga pressure kwa sababu najua Mungu ameahidi, kwa hiyo mimi ni kufanya sehemu yangu, wajibu wangu. Kwa hiyo wewe umekuja kufanya kazi, malengo yako yote ulionayo yatatimia. Alimradi sasa na wewe ufanye wajibu wako. Usifikiri utaenda tu kulia mpaka makamasi yanatoka na kukanyaga sina nini na nini afu eti uamke tu umeshakuwa tajiri. Haiwezekani. Haya, karibu mwaya.
Asante.
Haya, nashukuru jasho halijakutoka sana. Una changamoto gani ya jasho?
Ah, ndo nilivyo tu.
Naona nimeona jasho sana linakutoka.
Yaani ndo nilivyo.
Kweli, sio kwamba ni stress ulivyofika hapa ukaona mic hizi. Unajua mimi nishazoea, hii ndio kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana unaona niko free na nini, najua sio wote wamezoea. Kwa hiyo nilivyoona jasho linakutoka nikasema jamani dada watu wasija kazimia hapa kwenye mic. Ndio ulivyo.
Hamna.
Yaani kawaida toka nyumbani. Ukitoka tu kuoga jasho hapo hapo linakutoka. Hujawahi kwenda hospitali ukajua ni shida gani? Unaona tu ni kawaida.
Jasho jamani, jasho si kawaida.
Jasho ni kawaida. Kweli?
Kuna ugonjwa unaotokana na jasho.
Kwa kweli itabidi nikagugo nijue kuna ugonjwa, maana sijawahi kuona kwa kweli. Mtu anatoka jasho tu Ana pressure. Mimi simuombei magonjwa, lakini mwenyewe anasema hicho ni kawaida, hana shida yoyote. Kwa hiyo ila na ni vizuri, si una simu kubwa? Simu kubwa hata kwa Kiswahili unaweza kuandika tu, yani kutoka jasho sana inaashiria nini? Wanakuletea taarifa nyingi nyingi ili ujue hicho kitu ni kitu gani. Inaweza ikawa sio shida, labda ni nani tu ya kawaida mwili wako. Mimi sio mtaalamu wa mambo hayo, lakini nakukaribisha sana na nakutakia kila la heri utakapopangiwa kazi, kachape kazi.
Sawa, Mungu abariki.
Mungu alafu kazi. Mungu kazi, sawa eh? Mahusiano baadaye, sio unaweka mahusiano mbele. Hakuna rangi utaacha ona. Yaani siku zote Mungu wa kwanza, kazi yako ya pili, mahusiano ya tatu. Kwa sababu leo Bwana anakupenda, kesho hakupendi, shoga yangu. Sasa utafanyaje? Lakini Mungu wako anakupenda siku zote na kazi yako itakupenda siku zote, kwa sababu itakupa hela na utajihudumia kwa chochote unachotaka. Uongo?
Kweli.
Haya, mimi nimeshawapa madini. Ndio raha ya kufika kwa Superwoman. Yaani ukifika kwa Superwoman anakupa ndoano ukavue samaki, si ndio?
Ndio.
Unaenda huko unajivulia samaki unavyotaka. Kuna kitu kizuri kama hicho? Hiyo ndio huduma yangu Mungu amenipa. Kwa hiyo karibuni.